Kuna mtu mgongo unakusumbua, mgongo unakusumbua, una maumivu ya mgongo, mgongo unakusumbua, mgongo unakusumbua, mgongo unakusumbua. Simama tu hapa hapo kidogo, msaidie huyo. Wakati niko naomba hapa, naona mtu anayesumbuliwa na mgongo. Sasa na aina ya mgongo huu ni mgongo ambao ulitegwa kichawi, lakini Roho Mungu ananifunulia kwamba ulikuwa unakula chakula na kile chakula kuna mende alipita. Mende. Wachawi wana uwezo wa kutumia chochote. Akaja kama mdudu akaachilia sumu ndani yako. Sasa kuna mtu miongoni mwa hao watu, tutaomba na utaona kitakachotokea. Kwa nini? Ndio maana unasumbuliwa na tatizo hili. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu uko hapa, Mungu anakwenda kukufungua. Sasa hawa watu wanaumwa mgongo. Ilikuwaje mgongo ukaanza kuuma? Ongea kwa sauti. Na kushuhudia, ongea kwa sauti.
Wakati naenda likizo, nikawa nimebakiza chakula, nikawa nimekiweka pale mezani, nikakuta mende.
Nimekwambia hivi, hebu piga makofi kwa Yesu Bwana. Ongeza tena. Ongeza tena. Ndani kuonyesha roho saba za Mungu zinapokuwa ndani ya mtu, namna zinavyotenda kazi. Nimekwambia nimeona mtu tatizo lake la mgongo linatokana alikula chakula ambapo kuna mende aliyepita na akaacha kile alichoagizwa akiache. Wakati mwingine unapoona mende nyumbani mwako, usifikiri wale mende wa kawaida. Kuna mende wengine wamegeuka maumbo ili waje waache uharibifu kwenye maisha yako. Lakini unapotembea, maandiko yanasema jicho langu litakutazama. Roho za Mungu zinapoingia ndani yako, utakuwa na uwezo wa kuyaona mambo na kuyatafasiri mambo kwenye ulimwengu wa roho. Unaambiwa huyu mende sio wa kawaida, huyu paka si wa kawaida, huyu ni paka wa kichawi. Sasa huyu ni Roho Mungu aliyefunua kwamba nimeona na huyu amesema. Sogea. Mtu mmoja anakuwa nyuma. Unaona sasa tatizo ulionalo, chanzo cha tatizo, kama Roho wa Mungu hajahusika kulitatua itakuwa ni ngumu. Sasa unaanza kuona huyu mende, kila sumu ya kichawi iliyoamuliwa juu ya mtoto huyu. Sasa unaona huyu, maana yake mende alipita ili huyu awe kahaba. Ngoja uone sasa. Yaani huyu awe kahaba. Mama anasomesha, mtoto anasomesha, lakini ameshapitiwa na mende. Mende inamtaka awe nani? Kahaba iliyoagizwa. Sasa ngoja utaona hapa, ngoja mweke sawa. Uone. Unasomesha mtoto lakini kumbe unasomesha hafiki sehemu. Ndio maana tunamtaka Mungu asifichike, aseme na matatizo yetu. Maana huyu mtoto akiendelea kumwabudu atafika mwisho. Kwa nini? Hii roho huwezi ukaiona ndani. Baba mwenye uwezo, hizo roho zilizoachiliwa ndani yake, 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 roho zilizoachiliwa ndani yake. Naamuru mahaba, naamuru mahaba, naamuru mahaba, mahaba, chini hiyo, chini hiyo, chini hiyo, mahaba, kila pepo, kila pepo, kila mahali, kila mahali, achia, achia, Shule hawamalizi masomo, wanakomea njiani. Naamrisha kwenye kiuno, moto wa Bwana kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno. Maandiko yamesema, enyi mabinti, msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Shetani anachochea kwenye viuno vya watoto wetu. Naamrisha kiuno hicho, moto wa Bwana, waka waka, mahaba pigwa, mahaba pigwa, pigwa, damu ya mwana-kondoo, pigwa, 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 pigwa. Maliza kwa kiasi. Kiuno hicho, kiuno hicho, kiuno hicho, mliokaa kwenye kiuno, mliokaa kwenye kiuno, mnayachochea mambo kabla, mnawafanya watoto mashuleni wanakuwa makahaba, wanakuwa wasilifu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, chini uliokaa, majini yanayoingia watoto mashuleni leo ninaamrisha, neno la Bwana ni upanga, upanga huo, upanga huo, toka kwenye kiuno, achia, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, waka moto, waka moto, ungua kila mahali kwenye kifua chake, kifua chake, kifua chake, kifua chake, kifua chake, maziwa yake mliokaa, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kwa neema ya Bwana, kila mahali moto wa Bwana toka ndani yake, toka ndani yake. Ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, mahaba, jini mahaba, pepo wa kiume, pepo wa kiume, mahaba hao wanaozuia watu wasisome mashuleni, ninakuangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Uko huru katika jina la Yesu Kristo, umekombolewa, hautokomea walipokomea wengine. Mahaba hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wanaoharibu ndoa ndo hao, wanaoharibu maisha ya mtu ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, wanaoharibu ndoa ndo hao, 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 ndo hao. Moto Bwana, moto Bwana, hao, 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 kamatika, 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 hao. Nafsi yako, nafsi yako, aliyesema atanitafuta mahali popote, aliyevaa ndani ya mwili wako, leo tunamtoa mazima mazima. Damu ya mwana kondoo inamuondoa huyo, inamuondoa huyo, inamuondoa huyo, inamuondoa huyo, inamuondoa huyo, inamuondoa huyo. Moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, inamuondoa. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, ndio hiyo. Huyo ndio huyo huyo, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo. Naona, namuona ameinamisha, ametamka, wamezaliwa kweli mabinti wazuri, lakini anachanganya ramani yao ya maisha, naichanganya, naichanganya. Aliyekaa kwenye mgongo, aliyekaa kwenye mgongo, aliyekaa kwenye mgongo, aliyekaa kwenye mgongo, leo pigwa madhabahu hiyo, pigwa madhabahu hiyo, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Uko hai, piga makofi. Hiyo ni simu ya kwenu, inapigwa hiyo. Hiyo ni simu ya kwenu, hiyo ni simu ya kwenu, inapigwa hiyo, inapigwa hiyo, na hiyo ndio ni simu hiyo. Anayekataa aliyeona mwanzo mwanadamu, nuru inapopambazuka, waliyekuwa na uhai anainuka kutoka kwenye kitanda chake.
Na ile jioni mwanadamu aliye mzima anawaza habari ya kula na kurudi majumbani mwake. Waliofunga hatima ya maisha yake wakasema atakuwa mtu wa nyumbani, hawezi akaishi, hawezi akazaa. Na huyu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Akishanisikia akadondoka jipiga. Maana unatusaidia huko huru. Na huyu kwa jina la Yesu. Na huyu kwa jina la Yesu. Leo paka huyo kichawi. Na mchana chana leo. Leo nakufyeka. Kwa jina la Yesu. Naamuru kwa makini. Naamuru kwa jina la Yesu. Napiga mgongo huo. Achia ule paka. Madhabahu hiyo. Madhabahu hiyo akidondoka anajipiga. Madhabahu hiyo. Madhabahu hiyo. Madhabahu hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila jina la polisi aliyekuita jina akanuia chochote kwenye jina hilo, mwenye jina hilo, nguvu ya jina hilo, leo inaamrisha jina hilo ulilopewa. Hilo jina, hilo jina, hilo jina leo namwendea, namwendea huyo, namwendea huyo, nampiga mwenye jina huyo. Anayezuia kuolewa, nampiga mwenye jina huyo, napiga anayezuia kwenye asili ya kwenu, mahali popote, leo hiyo ya kutokuolewa, ya kutokuelewa, ya kuchelewa, pigwa, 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 pigwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Unatoka, unatoka, unarejea, unatoka, unatoka, unarejea kwenye kichuguu hicho, tunakuchomoa, unatoka, unatoka kwenye kila shimo. Mariamu, na kuita nafsi yako, njoo, onekana, onekana kila kinachochelewesha kwenye maisha yako leo nafungua, nafungua mwanaume huyo, nafungua anayezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, nafungua, nafungua, nafungua baraka zako, ndoa yako, mgongo, achia,